Salia kwenye masuala ya elimu ni kuwa afisa wa polisi katika eneo la Ruai amepata sifa ya kipekee kwa kumtunza mtoto mchanga wa mtahiniwa wa darasa la nane aliyekuwa akifanya mtihani wake wa KCPE. Afisa huyo ambaye alikataa kunakiliwa kwenye kamera alisema alikuwa akitekeleza wajibu wake.
Alice Milto ambaye ni mwanafunzi wa darasa la nane katika shule ya Quest for Happiness eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi, anawasili kufanya mtihani wake wa Kiswahili akiwa na mwanaye Victor Nekaya. Na anapoweka mawazo yake katika mtihani, afisa anayeshika doria katika shule hiyo anamchukua mtoto huyo, jambo ambalo linawasisimua wengi. Anambembeleza mtoto huyo akiwa bunduki kwenye mkono mwingine kuhakikisha usalama katika shule hiyo.
But he fell in love with this baby. He has been carrying the baby. He has been so proud of the baby. You know, that is again building self-esteem to this mother who became expectant.
Milto sawia na wasichana wengine wa rika lake alipata ujauzito shule zilipofungwa kwa kipindi kirefu kukabiliana na janga la COVID-19, jambo ambalo walimu wake wanasema sio kupenda kwake.
She's a Maasai girl. We saved her from early marriage. Then we accepted her. She has to do the exam like any other child, and I'm expecting her to do well because we want to educate these children watoke from vicious circle of poverty so that they can be self-sustainers.
Na baada ya mtihani, afisa huyo anamrejeshea mamake mtoto, na bila ya sifa yoyote, afisa huyo anaonekana kutoshangazwa na ukarimu wake. Alice bado anaamini kuwa atakuwa na maisha mema usoni licha ya yaliyompata katika ujana wake.
Tulipata mtu wa kutusaidia kusomesha up to class 8, and we really want you to help me so that I can learn high school until form 4 and I get a good job, and I want to learn like others.
Being expectant is not a crime. The crime is when we don't accept them, when we don't encourage them.
Na katika tukio lingine, mwanafunzi wa darasa la nane katika eneo la Teso Kaskazini hakuwa na bahati. Alihisi uchungu wa mwana siku ya pili ya mtihani wa KCPE alipokuwa akielekea shuleni. Alijifungua mtoto wa kike na kumpa jina Mtihani Nabutu.
Tumeitia huyu mtoto jina Exam. Amezaliwa wakati wa mtihani.
Babake alimpa motisha kwenda shuleni na sio kuchukulia masaibu yake ya ujana kuwa mwisho wa maisha yake.
Masomo haina kikomo. Masomo haina umri. Masomo haina nywele nyeupe wala nywele nyeusi.
Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.